Ndugu zangu waandishi habari, habari ya mchana. Uongozi wa Baraza la Vijana BAVICHA Taifa umewaiteni kuja kuzungumza nanyi, lakini kusudi ni message iweze kufika kwa Watanzania juu ya hali ya sintofahamu ambayo inaendelea katika taifa letu, juu ya hali ya usalama wa raia na mali zao, uwepo matukio mbalimbali ya kihalifu ambayo sifikiri yanapaswa kufumbiwa macho hata kidogo, hali ambayo hatujawahi kuizoea sehemu ya maisha yetu wakati wote kama Watanzania, na si ustaarabu wa maisha yetu wakati wote katika hali hii ya kijamii, kisiasa, kiuchumi na kwa taifa kwa ujumla, kwa hali yote yanaendelea. Ndugu waandishi habari, ninyi mtakuwa ni mashahidi wakubwa sana juu ya matukio haya ambayo yameendelea kutokea tangu awamu hii ya tano imeingia madarakani ya Rais mtukufu sana Magufuli. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana. Ni jambo la bahati mbaya zaidi kuwa matukio haya ni baadhi tu ama baadhi yake yanataja kuzungumzia katika mikutano yenu, pia tumetaja wakati mwingi. Kifupi, mmekuwa mkieleza wakati mwingi sana juu ya matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea, na tumeguswa na tumeendelea kuguswa kwa sababu matukio haya yamekuwa yakigusa vijana kwa sehemu kubwa sana, na kama baraza ndio tuna wajibu mkubwa kuzungumza juu ya hali yoyote ile inayogusa maisha ya vijana. Baraza la Vijana tunaona kwamba hali hii ikiendelea kunyamazwa, hali hii ikiendelea kuonekana ni ya kawaida, hali hii ikiendelea kuonekana ni jambo ama ni maisha ya kuzoeleka ya Watanzania, wakati sio kweli, na sisi ni sehemu, na kama nikiwa mwenyekiti sioni kama nitawatendea haki vijana kunyamaza kimya juu haya matukio yanaendelea kutokea katika nchi yetu. Matukio haya si ya kawaida sana kama ambavyo nimepata kueleza awali. Matukio ambayo yanahusishwa Watanzania na vijana walio wengi, ama kutekwa, ama kupotea, ama kufariki, kwa maana wanatekwa, wanauawa, lakini hatuoni seriousness ya serikali katika kulisimamia jambo hili, tukitambua wajibu wa kwanza wowote wa serikali yoyote duniani inapoingia madarakani ni kuhakikisha inakwenda kulinda raia wake na mali zake. Huwezi ukatangaza wewe unakwenda kuleta maendeleo kwa wananchi, maendeleo ya afya, maendeleo ya elimu, maendeleo ya miundombinu mbalimbali na shughuli mbalimbali za kimaendeleo, ukasahau kuwa ulinzi wa raia na mali zake ni kipaumbele cha kwanza. Ni ajabu sana. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea kutokea, si hatuoni kama kuna sababu ya watu kutoa kauli zao na kusisitiza kauli mbiu ya hapa kazi. Hapa kazi katika lipi? Hapa kazi katika utekwaji wa watu, hapa kazi katika watu kufa, hapa kazi katika watu kufanya nini? Kwa sababu hapa kazi haiwezi kuwa na maana yoyote kama usalama wa raia na mali zake haupo salama. Ndugu zangu waandishi wa habari, nitaje matukio machache ambayo hata nyinyi pia ni mashahidi pia. Kumekuwa na utekwaji mkubwa sana katika taifa letu, ambalo jambo hili nataka kuanza kuzoeleka. Kumbukeni, alitekwa msanii Roma na wenzake. Tulipiga kelele ndani ya siku mbili tatu, Roma kapatikana. Lakini mpaka leo serikali iliahidi kufanya uchunguzi, hatujawahi kusikia taarifa yoyote ya Roma Mkatoliki na wenzake kutekwa. Ilikuwaje? Nani alihusika na nini kilipelekea mpaka kutekwa? Imekuwa ni siri. Na kwa bahati mbaya kila anayetekwa, tukianza na Roma, hajawahi kueleza umma wa Tanzania nini ambacho kilipelekea kutekwa na watu wale waliweza kumteka. Imekuwa ni siri. Lakini pia tumeona kuokotwa kwa miili mingi sana katika fukwe za bahari Yetu katika fukwe ya Coco Beach. Jambo hili serikali imekaa kimya. Hakuna uchunguzi wowote umeweza kufanyika katika jambo hili, na hakuna taarifa yoyote rasmi ambayo imeweza kutolewa katika jambo hili, na lenyewe ni tukio la kawaida na limechukuliwa kikawaida hivyo hivyo na serikali. Miili zaidi ya 40 inaendelea imeripotiwa kuokotwa. Lakini pia hivi karibuni katika uchaguzi wa Kinondoni, Daniel John aliyekuwa katibu wa Ananasifu katika kata ya Ananasifu jimbo la Kinondoni, alikuwa katibu wa Chadema, alitekwa na mwenzake na yeye kupoteza maisha. Mpaka leo hakuna taarifa yoyote ya kiuchunguzi iliyoweza kuelezwa na serikali ama vyombo vinavyohusika na uchunguzi katika mambo ya kiuchunguzi. Lakini wakati uchaguzi huu huu wa Kinondoni alipigwa risasi mwanafunzi Aquilina akiwa katika shughuli zake za kawaida, na jambo hili tumeweza kulieleza na umma unatambua. Serikali ilipata kuahidi kupitia vyombo vyake vya kiusalama kwamba baada ya siku 14 uchunguzi utakuwa umekamilika, ni nani aliyehusika kumuua binti yule na hatua gani zimechukuliwa mpaka leo. Na kwa sababu familia ilitaka kuzira ama kukataa kwenda kuzika mwili ile, lakini baada ya kuwa serikali imeweza kuahidi kwamba itafanya uchunguzi, mpaka leo ameshazikwa na hakuna taarifa yoyote ya kiuchunguzi imepata. Kwa hili jambo na lenyewe linaanza kutaka kuzoelewa. Lakini ni jana tu, ni si zaidi ya masaa 48, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Nondo Abdul ameweza naye kutekwa na watu wasiojulikana. Kwa taarifa za awali, Abdul ametekwa na tumepata taarifa jana jioni kwamba ameokotwa huko Iringa, na tumeona taarifa ya RPC wa mkoa wa Iringa akieleza kwamba amekutwa na akaenda kujisalimisha kituo cha polisi Mafinga, na leo wako naye, yuko salama, hajaumizwa, lakini haifahamiki, bado anaendelea na uchunguzi. Na mambo haya yamekuwa yakitokea, na hili neno uchunguzi limekuwa ni kama ngao ya jeshi la polisi na vyombo vya kiusalama kueleza kwamba uchunguzi unafanyika. Na sasa tunaanza kuona dalili kwamba wanataka wapoteze direction, kwamba probably alijiteka. Na kwa sababu tuna hofu kwamba kila ambaye amewahi kutekwa, na hivi karibuni pia mlipata mnakumbuka alitekwa Akipanya Masud, mchora katuni maarufu sana nchini, na hakuna aliweza kueleza mpaka leo alitekwa na nani, katika mazingira gani, na yeye hakuwahi kusema kwamba alitekwa, alipelekwa wapi, alifanywa nini, zaidi ya kwamba alipatikana akiwa salama. Na Abdul na yeye tunamshukuru Mungu kwamba amepatikana yuko salama. Haya yote yanaendelea kutokea, tunaona serikali haichukui hatua na hatuoni seriousness ya jambo kama hili. Tumeona Azoli, mwandishi wa habari mwenzenu, ametekwa na hajulikani leo ni zaidi ya siku ya 100. Hakuna aliye salama katika kipindi hiki. Matukio haya wakati yameanza, sisi tukikamatwa, matukio haya yalipokuwa yakianza yalionekana ni ya kisiasa, na sisi kama Chadema imepata kutuathiri kwa sehemu kubwa sana, na watu walifikiri vita hii itakuwa ni ya Chadema against hao watu ambao mpaka leo wamepata kuwa na nguvu kubwa kuzidi vyombo vya kiusalama, kuzidi serikali hii, watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana katika nchi hii sasa hivi ni watu ambao kiukweli naweza kusema wameizidi kila idara serikali ya Magufuli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tunafikiri kama baraza, tumekaa tumetafakari sana. Kuja kuzungumza nanyi ni sehemu mojawapo ya kupambana na haya yanayoendelea, lakini kwa sababu matukio haya mengi ukiangalia historia yake yanatokea Dar es Salaam, hapa Dar es Salaam. Nimemtaja Azoli akiwa ni Kibiti huko Pwani, lakini haya mengine yote, Abdul ametekwa jana hapa Dar es Salaam, katibu wa Chadema aliuawa hapa Dar es Salaam, Aquilina aliuawa hapa Dar es Salaam, mili inaokotwa katika fukwe ya Coco Beach hapa Dar es Salaam. Hatujawahi kuona kauli ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Dar es Salaam weza kuzungumzia hali hii ama kukemea ama kueleza kamati ya ulinzi ya usalama mkoa wa Dar es Salaam inajipanga vipi kulinda raia wake, na kamati hiyo iweze kuonyesha kwamba haifurahishwi na haya matukio yanayotokea. Lakini cha ajabu, anadili na mambo mengine, amesahau usalama wa raia anaoongoza akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini pia jeshi la polisi kupitia IGP na waziri wa mambo ya ndani wameprove failure katika kulisimamia jambo hili kwa maana ya ulinzi wa usalama wa raia na mali zake. Tunatoa wito kwa rais. Rais wakati mwingi sana katika mambo haya serious, pia hatujaweza kumuona akiwa front kupiga kelele, kukemea na kuonyesha serious namna gani anaumizwa na Watanzania kupoteza maisha. Rais hajawa serious kiasi hicho. Nakumbuka kati Lissu amepigwa risasi, kauli ambayo rais aliwahi kuizungumza, aliwahi kuandika kwenye Twitter kumpa pole Lissu na kuagiza vyombo vifanye haraka iwezekanavyo kuchunguza watu waliohusika kumpiga Lissu risasi. Lakini rais hajawahi kutoa kauli. Ni juzi tena Akwilina amepigwa risasi, rais ameandika kwenye Twitter, na yeye anaumizwa, anasikitishwa na kaagiza vyombo vya kiusalama vifanye uchunguzi haraka iwezekanavyo. Lakini wakati mwingine tunapata hofu. Huko nyuma rais aliwahi kutamka kwamba haamini vyombo social medias. Anatamani malaika atoke huko mbinguni ashuke afute social medias. Lakini bado pia anatumia social media hizi hizi. Lakini ni Watanzania wangapi wanatumia social media kuamini rais wao wanaweza kumsikia ama kumwona rais akilalamika ama akichukizwa na hali hii? Tunamuomba sana rais. Tunaona na tunaamini na haturidhishwi na namna rais anapochukulia userious wa maisha ya Watanzania. Hatujaona userious wa rais katika jambo hili. Sasa sisi kama baraza tumekaa, tumetafakari, tunashauri. Cha kwanza, tunamshauri rais na kumtaka amfukuze kazi mara moja mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anahusika na usalama maisha wa Tanzania, ambaye hajawahi kutoa kauli yoyote juu ya usalama wa watu wa Tanzania, na matukio haya mengi ambayo yameendelea kutokea, utekwaji, mauaji, ambao watu wote nimetaja matukio haya, mwenyekiti wa ulinzi na usalama anahusika kwa sehemu kubwa kuwajibika kwa sababu ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Haitoshi kumfukuza mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia anapaswa kumfukuza kazi mara moja IGP. Anapaswa kumfukuza kazi mara moja Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani. Na jambo hili lisichukuliwe kama ambavyo watu wengine wanafikiri. Usalama wa maisha yetu hatujui kesho nani. Leo kama kila mtu anatekwa katika mazingira hovyo hovyo, rahisi rahisi, na bado hakuna uchunguzi na usirias wa vyombo vyetu kuyachunguza na kutoa majawabu na kuondoa hofu na sintofahamu iliyojaa katika jamii yetu. Na rais achukue tu mfano mzuri. Wakati mwingine tunasisitiza viongozi wetu waige mambo mazuri kutoka kwa majirani zetu ama nchi za mbali. Ni hivi karibuni nafikiri mmepata kusikia Rais Museveni ameweza kumfukuza kazi IGP Kale Kayihura pamoja na waziri wa ulinzi Tumukunde kule Uganda. Watu hawa wamefukuzwa baada ya kuwa raia binti mmoja ametekwa. Nafikiri ni Jumatatu katika wiki hili. Ametekwa raia mmoja tu na ni binti katika nchi ya Uganda. Rais Museveni amechukua hatua mara moja ya dharura kumfukuza kazi ya IGP, kumfukuza kazi waziri wa ulinzi. Sisi tunapaswa pia na rais anapaswa kuiga mambo mazuri kutoka kwa wenzetu. Ndio maana tunaweza kuonyesha utofauti katika utendaji kazi ambao rais anaweza kuonyesha katika kipindi hiki ambacho usalama wa nchi upo hatarini. Na rais akishindwa kufanya haya, basi anapaswa kutangaza hali hatari katika nchi. Rais atangaze ili Watanzania wajue vyombo vyote vihusike katika kulinda raia. Mimi sioni sababu ya rais kuendelea kuhubiri viwanda wakati usalama wa nchi uko rehani.
Sioni sababu ya rais kuendelea kutumia kauli mbiu ya hapa kazi wakati usalama wa raia uko lehani. Sioni sababu ya rais kuendelea kufikiri mambo mengine zaidi kama usalama wa Tanzania anaotaka kuwaletea maendeleo hawako salama. Utaajiri nani wakati watu wanauawa na kutekwa? Maendeleo watu wataenjoy wapi wakati wanauawa na kutekwa? Atangaze hali ya hatari. Na sisi kama baraza tunatoa wito, na kama ambavyo mwenyekiti wetu wa chama taifa alipata kuelekeza kwamba sasa ni wakati, na nafikiri kwa matukio haya tuna kila sababu ya kujizatiti na watu wetu wajilinde na wajitetee. Hawa watu wanaoteka watu, na kuna baadhi ya watu wanaeleza, wanakuja watu wa kujitambulisha ni polisi, ni usalama, wanawachukua bila kufuata zile procedure za kikawaida za mtu kama amehusika ama ni mtumiwa jambo fulani kuweza kumkamata. Kwa hiyo kama baraza tunamshtaka rais afanye hayo mambo matatu: kuhakikisha kwamba anamfukuza kazi mara moja mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia IGP pamoja na waziri wa mambo ya ndani. Lakini pia ikiwezekana, kama kweli rais anaona jambo hili na analichukulia simple kama anaweza kuona, wakati kuna uhatari mkubwa watu kupoteza maisha, nchi itangazwe katika hali ya hatari ili Watanzania na sisi tujue namna gani ya kuweza kujilinda. Lakini kama chama tunaweka msisitizo watu wetu, viongozi wetu waendelee kujilinda. Nawashukuru sana. Kama kuna maswali.